Habari nizungumzie hii mechi ya kesho. Sisi mechi ya kesho tumejipanga vizuri sana, na ile mechi iliyopita kati ya Yanga na Simba, wale waliovunja viti niwaambie, walitudhalilisha sana, kwa sababu polisi wapo, vyombo vya dola vipo, na bado mtu anathubutu kuvunja kiti. Sasa sisi tumejipanga vizuri na kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayevunja kiti, hakuna mtu atakayefanya fujo. Wale ambao huwa na muhemko, akishakuwa na muhemko anafanya anachofanya. Mimi ni sihi tu kwamba ni vizuri wasiende kesho uwanjani, kwa sababu ukienda kiwanjani na ukafanya hayo unafikiria kufanya, jamani, mimi na usongo nao sana, kwa sababu siku ile sikuwa, baada ya kufanya nilikaa kimya, sikusema lolote. Sasa wale vijana ambao nafikiri wameshindwa kuishi mtaani, wanataka waishi gerezani, wathubutu hiyo ya kesho. Lakini kubwa na zaidi ni kwamba huruhusiwi kuingia na chupa za maji, huingii na silaha yoyote ile, kupaki magari maeneo ya parking area, sehemu za kukata ticket ziko mbali sana. Kwa hiyo wanasema kwenye outer perimeter, kwa nje kutakuwa na askari wa kutosha, lakini katikati kutakuwa na askari wa kutosha, na ndani kutakuwa na askari wa kutosha, maeneo ya kukaa kutakuwa na askari wa kutosha. Kwa hiyo niwaambie wana Dar es Salaam wanaotaka kwenda kuangalia hiyo mechi kesho, mechi itakuwa salama, itamalizika salama na hakuna mtu atafanya fujo. Lakini waombe wale wanataka kufanya fujo pia, ni vizuri kesho ukaona na mimi usongo wangu utakuwaje, na mimi mwenyewe nitakuwa pale kesho. Sasa maji haya mtu anaweza kuwa na gongo nisijue ni gongo. Kwa hiyo ninachosema haya maji na viroba na nini tutaliangalia sana, maana yake tukiruhusu maji kuingia kuna tabu yake. Mtu ataweka konyagi mle na maji, atakwambia maji yanapita. Baada ya nusu saa ameshabadilika na sura, amekuwa si wa kawaida. Kwa hiyo maji bahati nzuri kule yanauzwa. Wewe nenda kanunue kule maji. Maji baada ya kununua huku nje, ingia tu utanunua maji kule ndani. Maji yako mengi sana. Lakini tukiruhusu hayo maji kuingia, mtu ataingia ameshachanganya madawa ya kulevya, amechanganya nini. Na ukija umelewa, wewe ni wa kwangu. Wewe ukipiga kiroba chako ukija tukakupale pale tunakushughulikia. Mama mtunze mwanao, ndio lugha yangu hiyo.